E bwana, hii ni vita nzito ambayo inaendelea hapa katikati na ni vita ambayo ikiwahusisha masuperstar wakubwa sana ambao hao bwana wamekuwa ni watu ambao wana impact kubwa sana kwenye industry, lakini pia vitu ambavyo wanazidi kuvifanya vinazidi kuwafanya bwana waendelee kujikuta wanapata numbers kubwa sana ya watu hasa kwenye social media, mitandao ya kijamii na mwisho siku pia kupata platforms za kuweza kujikuta wanaingia kwenye makampuni tofauti tofauti kufanya nayo kazi, na maokoto pia yanakuwa ni mengi sana sana sana. So kuna issue ambayo imeweza kutokea na ikiwahusu macelebrity hawa na si wengine bali ni Zuchu, Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz, ambao hawa bwana naweza nikasema ni familia kwa sababu wote wamekuwa wakihusishwa kwenye swala la kimapenzi, na tukiwa na Zari the Boss Lady na Zuchu wakihusishwa na swala la kimapenzi na Diamond Platnumz, ambaye kwa mmoja basi ni mzazi mwenza ambaye namzungumzia Zari the Boss Lady, ambaye kipindi cha nyuma miaka 2015 aliweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz na kuweza kujikuta kwamba amefanikiwa pia kuweza kupata zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, ambayo ndio ambayo inazidi kuwa ni chachu kubwa sana kwake kuweza kuhakikisha anaongeza mapambano makubwa zaidi kwenye maisha, kuweza kuokota maokoto mengi, aweze kulea familia yake, kutengeneza njia nzuri zaidi ya kuweza kufika katika level za hali ya juu sana. Na that's why tuliweza kuona kwenye usiku wa Haujui anapozindua Wasafi Festival, anaweza kudai kwamba ana ndoto yake kubwa kwa tajiri namba moja duniani, akiamini kwamba kila kitu kinawezekana na kila kitu kinawezekana, na akaja kuweka msisitizo zaidi kwenye show yake ambayo aliperform Ruangwa, ikiwa ni siku ya kwanza kwenye Wasafi Festival, ya kwamba bado watu waliweza kumunderrate kwamba hawezi kufikia hiyo level ya kuwa tajiri namba moja duniani na kuweza kuwakilisha 255 hapa Tanzania katika sehemu zingine tofauti tofauti kwa kuwa tajiri na vitu kama hivyo. So yeye akadai kwamba ni ndoto ambayo yuko nayo na anaamini inakwenda kutimia kwa sababu hakuna chochote ambacho kinashindikana. So kuna vitu vingi ambavyo vimekuja kutokea hapa katikati kutokana na hizi issues ambazo zimekuwa zikirise up kuhusiana na Diamond Platnumz kwenye swala lake la kimuziki na vitu vyake, maisha yake, lifestyle yake na vitu kama hizo. So kutokana na kwamba ameweza kuhusishwa na mahusiano na hawa watu wawili ambao ni Zari the Boss Lady na Zuchu, ndipo ambapo kuna jambo zito ambalo limeweza kuibuka hapa katikati kutokana na huu mjadala ambao unaendelea wa Diamond Platnumz kuweza kudaiwa kwamba aliweza kufika nyumbani kwa P Diddy, ambaye huyu P Diddy pia ameweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye anahusishwa na masuala ya kingono, ni superstar mkubwa sana kutokea duniani Marekani, lakini mwenye asili ya Kiafrika, lakini pia amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye engo ya music. So kuweza kuhusishwa na masuala ya ngono na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo of course vimekuwa viki catch up headline. So wale watu ambao walikuwa wanaonekana wako karibu au walishai roll up na Diddy kipindi cha nyuma wameanza kuwa hatarini kuweza kubi attacked na maneno ya watu na vitu kama hivyo. So hata kwa Diamond Platnumz ameweza kuhusishwa na hichi kitu. So kuna jambo ambalo limekuja kuibuka hapa katikati. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye nyakati ngumu hii ya kuweza kuhusishwa na hii scandal ambayo imeweza kushika hatamu kwelikweli. Nakumbuka imeweza kumuingilia katika project yake ambayo alikuwa anataka kuweza kuachia goma lake ambalo hili bwana ameweza kumfanyia featuring moja kati ya artist ambaye huyu artist bwana hajaweza kujulikana ni nani, na aliweza kutease out kwenye countdown zake tatu, akaweza kudai ikifika tu siku ya tatu basi ataweza kumtangaza ni artist gani ambaye amefanya naye kazi, ambaye huyu bwana tunaamini ataenda kuendeleza pale ambako Komasava imeweza kuishia na kuwa viral kweli kweli. So kutokana na hizi scandal ambazo zinaendelea ni kama vile zinakwamisha mchongo wake usiweze kukamilika kuweza kuintroduce goma lake jipya, kwa sababu watu ni kama vile bwana wako kwenye rumors za kuweza kumchukulia katika negative way kutokana na hii situation ambayo imeweza kumkuta Diddy. So moja kati ya mzazi mwenza ambaye huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye of course alifanikiwa kuweza kuwa naye katika uhusiano wa kimapenzi na kuweza kumfanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Ameweza ku rise up kitu kikubwa sana kupitia mtandao wake wa Snapchat, ambapo huu bwana amekuwa akiutumia kuweza kushow up maisha yake halisi ambayo amekuwa akiishi kila siku, ambao haya bwana amekuwa ni moja kati ya case study kubwa sana kwake na kuweza kuwa akiwaonesha watu kwamba yeye ni superstar, lakini pia kuna maisha yake ya kila siku ambayo anakuwa anaishi, kwamba anaamka, anafanya mazoezi, anafanya vitu fulani na vitu kama hivyo, na vyote vinakuwa vinaonesha kwa namna moja au nyingine. Ameweza kutumia mtandao wake huu wa Snapchat kuweza kuongea na Zuchu kwa kipindi hichi, akiamini kwamba mpenzi huyu anapenda kumuita baby daddy wake, nikimzungumzia Diamond Platnumz kwa sababu amefanikiwa kumpatia watoto, akiamini kwamba yuko katika situation fulani ambayo si nzuri kutokana na maneno ambayo yanakuwa na rise up for this time around kumhusisha yeye na masuala ambayo amekuwa akiyafanya P Diddy, ambayo haya bwana akihusishwa na masuala ya human trafficking au usafirishaji wa binadamu na haswa wanawake ambao akihusishwa na masuala ya kingono na vitu kama hivyo. So issue hii bwana, kitu ambacho ameweza kukizungumza kwenye mtandao wa kijamii ambao Snapchat umeweza kuzua jambo kubwa sana na kuweza kucatch up headline kubwa sana kwa idadi kubwa ya watu, na ndo gumzo ambapo limeweza kuendelea na kuweza kufanya kitu hichi kimeweza kwenda viral kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli kutokana na maneno ambayo Zari Boss Lady ameweza kuyazungumza na akimdedicate Zuchu na Diamond Platnumz, ambao hawa bwana ni familia yake naweza nikasema, kwa sababu ni watu ambao ni wa karibu, na Diamond Platnumz amekuwa akionekana akikutana mara kadha wa kadha vivyo hivyo na Zari Boss Lady. So Zari Boss Lady ameamua bwana kuweza kumpa maneno haya Zuchu kwa kuweza kumencourage kwamba inabidi aongeze ukaribu sana kwa Diamond Platnumz kwa kipindi hicho ambacho ni kigumu kwake, kwa sababu ni kipindi ambacho of course kinaweza kumfanya kumtoa mchezoni kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba alikuwa na plani za kimuziki kuweza kufikisha mbali, na alikuwa na engo, ana aim kwamba anataka kuweza kuachia goma lake hapa karibuni, kuweza kumtambulisha ni msanii gani ambaye ameweza kufanya naye featuring na watu waweze kujua ujio wa goma yake hiyo na vitu kama hivyo. So kwa wakati huu bwana, ambapo rumors kama hizi zinazomhusu P Diddy zinashika hatamu na yeye kuanza kuhusishwa na vitu kama hivyo, ni kama vile vinaweza kumchukua na kuweza kujikuta na feel vibaya kweli kweli. Kwa yeye kama mpenzi wake ambaye ni mtu wa karibu, inabidi aonyeshe careness kubwa sana kwa Diamond Platnumz, imradi aweze kukaa katika comfort ambayo ni nzuri na kuweza kukipita hichi kipindi ambacho rumors hizi zinaweza ku rise up. So ni upendo wa namna gani ambao anazidi kuonesha katika familia hii, akiamini kwamba ni mtu ambaye yuko part ya familia. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.